Sana katika sehemu ya 23 ya simulizi hii inayokwenda kwa jina la Wifi.
Mtunzi wa simulizi hii ni Shamsia Abubakar na kusimuliwa kwako nami Model T ama Model Tiffa. Lakini pia simulizi hii imeandaliwa na kuletwa kwako na Simulizi Mix Entertainment, ambao unaweza kuwapata kwa nambari ya simu 0712 50 51 63.
Na hii ni sehemu ya 23, lakini kabla hatujaendelea tunakumbushia sehemu ya 22. Sehemu ya 22 tuliishi.
Minza akiwa mbaroni. Je, nini kitaendelea? Lakini niwakumbushie, hii ni sehemu yetu ya mwisho kabisa ya simulizi hii ya Wifi. Mimi pesa nilifanyia matanuzi na nyingine nilidhulumiwa. Hapa nilipo sina mbele sina nyuma, nilikuwa natangatanga na ulimwengu tu. Kwa maana hiyo basi, ombi langu mimi nifungwe tu maisha ili nyumbani kwangu kuwe jela. Watu walisikitika. Kakake alinyoosha mkono, mahakama tukufu ikamruhusu kuongea. Shukuru ambaye ndiyo kakake Minza akasema, anayosema dada yangu ni kweli, lakini awe na amani tu kuwa kwangu ni kwake, anaruhusiwa kukaa, hivyo yeye atumikie adhabu yake na akimaliza basi kwa kuishi ni kwetu. Subira naye aliomba kusema, aliruhusiwa akasema, Minza, kumbuka kuwa mja mwema anapenda akiwa na tabia njema, hivyo ukirudi salama na kunikuta mimi nipo salama, basi nitamwomba kaka yako uwe nami kwa muda ili tupeane mwongozo wa maisha mema. Minza alitabasamu. Baada ya hapo ilisikika sauti court. Wahalifu waliongoza kwenye gari lao wakaenda Segerea. Subira, Chuki, Roda na Imani wote walirudi nyumbani huku wakimsikitikia Minza na kumwombea Mungu arudi salama akiwa raia mwema. Baada ya miaka miwili msamaha wa rais ulitoka, na miongoni mwa waliopata msamaha huo alikuwa ni Minza. Subira, Chuki na Imani huku akimpitia kaka yake Shukuru na wiki yake Mayasa walienda kumlaki Minza. Moja kwa moja wakaenda kwa Subira, walisalimiana na Minza na kumpa pole. Kisha walikula chakula cha pamoja akiwemo Sudi na Roda. Baada ya hapo Imani alimpeleka Shukuru na mkewe kwao. Subira alimwambia Roda akae na Minza kwanza kwa muda hadi atakapofuzu kozi ya ushonaji. Kisha akamwambia wifi yake Chuki amfundishe Minza kushona na gharama zote atalipia yeye. Mwisho anamgeukia Minza na kusema, sasa Minza, usipoteze muda tena kwa upuuzi. Weka juhudi katika kujifunza ili ufuzu na kuanza maisha mapya. Sawa wifi, nipo makini. Chuki ambaye kwa sasa alikuwa na mimba kubwa akitarajia mtoto wao wa pili, alijitahidi kusaidiana na Roda kumfundisha Minza hadi akajua kila kitu, yaani alifuzu ushonaji. Subira alimnunulia cherehani kisha akaitisha mkutano wa wanafamilia, yaani mumewe Sudi, Chuki, Roda, Imani na Kalinge ambaye kwa sasa ni mchumba wa Roda ambaye anatarajia kumwoa hivi karibuni. Pia alimuita Shukuru na mkewe ambao walikuja bila kuchelewa. Jamani ndugu zangu, nimewaita hapa kwanza kumshukuru Mungu kwa yote, pia kuweka msisitizo kuwa sisi sote hapa ni familia moja. Yaliyopita ni mapito, tuangalie yajayo tukiwa tumeshikana. Na maanisha tuzidi kujuana kwa shida na raha. Minza tayari amefuzu mafunzo yake na sasa anataka kutuaga aanze maisha mapya. Tutamsaidiaje? Sudi alisema, sisi tuliokusanyika hapa ndio ndugu zake. Kwa nini tusimchangie ili apate pesa japo kidogo za kuanzia kazi? Aliuliza Sudi. Naye kaka yake Shukuru akasema, nashukuru kwa yote, na mimi kama kaka wa Minza tayari nimemjengea frame na hivi natangulia kutoa 500,000 kama mchango wangu. Walimshangilia huku michango ikiendelea. Sudi alitoa 300,000, Subira 200,000, Imani 200,000, Kalinge 100,000, Roda 100,000 na shoga yake Chuki alimuongezea cherehani nyingine moja, zikawa mbili, pamoja na ile aliyopewa na wifi Subira. Kusema kweli, watu walimpenda sana Minza, ila walitaka afungwe ili apate funzo la maovu yake na hatimaye awe raia anayekubalika katika jamii, yaani raia mwema.
Na kweli jela ilikuwa hospitali yake iliyompa tiba iliyomponya kabisa kabisa. Minza alishukuru sana huku akitokwa na machozi ya furaha. Asante Wifi Subira, asanteni wote, alisema Minza akiwa na furaha. Baada ya hapo alijikuta akiimba kwa sauti huku wengine wakimsaidia. Wifi, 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 wifi huyo, wifi, wifi huyo, wifi, wifi huyo, wifi tunakupenda wifi, wifi huyo, wifi. Hakika wote walifurahi. Imani alitoa gari wakapakia vitu vyote vya Minza. Kisha Minza, kaka yake na wifi yake Mayasa wakaingia kwenye gari huku wakiwashukuru wenyeji wao. Minza aliwapungia mkono wa kwaheri. Bye wote, bye wifi. Mwisho tumefikia tamati ya simulizi yetu hii ya Wifi. Natumai mmejifunza vingi sana kutoka kwa Subira, kutoka kwa Minza, Chuki pamoja na Sudi. Lakini mwisho wa simulizi hii ya Wifi sio mwisho wa Simulizi Mix, bali Simulizi Mix itaendelea kuwapatia vingi vizuri, itaendelea kuwapatia simulizi nyingi nzuri. Kwa hiyo msikae mbali na Simulizi Mix, kwani Simulizi Mix tunagusa hisia zako. Yes, we touch your feelings.
Ya, mpaka hapo tumefikia mwisho kabisa tamati ya simulizi yetu nzuri kabisa iliyobeba jina la Wifi. Nadhani utakuwa umeburudika na umepata maana kamili ya jina la simulizi hii, Wifi. Mambo mengi yamezungumzwa, lakini kama ilivyo binadamu tunatofautiana, kila mmoja atashika la kwake ambalo anaona limemwingia katika akili yake. Lakini simulizi ni nzuri, ni nzuri, ni nzuri mno. Nipende tu kutoa shukrani kwa wewe mdau ambaye umekuwa mwanzo mpaka mwisho wa simulizi hii kwa kutoa komenti yako na kulike na kuview video yetu. Tunashukuru sana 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 sana, na tunaamini ndani ya uwepo wenu ndio uwepo wetu sisi. Usiache kuendelea kuwa na Simulizi Mix Entertainment, kwani support yako ndiyo inatusababisha sisi Simulizi Mix kuwepo hapa tulipofika. Tunashukuru sana, asanteni sana sana sana. Lakini kama alivyosema Model Tiffa, kumalizika kwa simulizi ya Wifi sio mwisho wa Simulizi Mix. Simulizi Mix ipo pale pale na kuna simulizi mpya zinazokuja mbele. Jiandae kwa ajili ya simulizi iitwayo Taji la Mke Wangu, simulizi iliyotungwa na mwandishi Bido Makwinya. Vile vile jiandae tena kwa simulizi nzuri fupi inayoitwa Laana ya Mume. Mbali na hapo, kuna simulizi nyingine mpya kabisa yenye kisa ambacho inasema sauti yangu ilivyofanywa nipendwe na jini. Je, ina nini? Basi usikose simulizi tamu hiyo ya kuvutia. Asante sana. Simulizi Mix Entertainment, tunagusa hisia zako.